Otherwise wakati ule hamkuwako, lakini Nairobi ilikuwa inaisha Eastleigh, Nairobi ilikuwa inaisha Makadara, Nairobi ilikuwa inaisha Kibera. Sasa hizi sehemu zingine zote zilikuwa msitu. Hii airport ya Eastleigh ndio ilikuwa airport kubwa, international airport, mpaka 1952 Mau Mau walitumiwa kujenga Embakasi Airport. Naona wakati huo ni mbali. Airport ya Embakasi, ile runway ya kwanza ilikuwa imejengwa na Mau Mau wakifanya kazi hiyo. Sasa ilipokuwa gazetted area ime expand, sasa.
Bismillahirrahmanirrahim. Ningelipenda tu kuzungumzia ukweli dhidi ya uvumi, ukweli dhidi ya uvumi unaoenezwa na wanaojitakia makuu kuhusiana na Baraza Kuu la Waislamu nchini Kenya. Baraza Kuu la Kiislamu nchini Kenya lilifomiwa 1973 baada ya kuvunjika kwa East African Muslim Welfare Society. Ilikuwa kila nchi katika East Africa ijitengenezee baraza lake, na ndipo likatengenezwa Baraza Kuu la Kiislamu nchini Kenya. Kama ilivyo desturi, baraza huwa ndio bridge, ngazi katikati ya wananchi na serikali na nchi za nje. Hiyo ndio ilikuwa lengo la kulitengeneza Baraza Kuu la Waislamu nchini Kenya. Na lilipotengezwa tu, kitu cha kwanza kilichofanyika ni kupata hii headquarter, na ikapatikana na ikatengezwa na ikawa. Jambo la pili, ilibidi lazima baraza hili litafute ardhi, kwa sababu halingeweza kupata msaada kutoka popote bila kuwa na ardhi, na zilipatikana ardhi tatu. Ardhi ya kwanza iliyopatikana ni Huruma, ardhi ya pili iliyopatikana ni Maragwa, na ardhi ya tatu iliyopatikana ni Uasin Gishu Rift Valley. Ndizo ardhi za kwanza zilizopatikana na ikawa zimepata msaada kutoka Islamic Development Bank kwa maendeleo ya shule, na ndiposa ikajengwa Huruma Secondary School, ile iko pale Huruma Kariobangi. Ardhi hiyo iliyojengwa Huruma ni ardhi ya Baraza Kuu la Waislamu nchini Kenya, na stakabadhi iko hapa ya kuonesha kwamba hii ardhi ni ya Supkem. Kwa hivyo masikitiko yetu sisi wazee, hapo jana kulikuwa na mradi ambao ulikuwa ukizinduliwa, lakini kukatokea kwa bahati mbaya vijana vibaraka wawili watatu waliokwenda kuleta fujo mpaka ule mradi uliokuwa taka ukizinduliwa ukaporomoka, wakati sisi tuko katika mkutano hapa. Tungelipenda tu kwa kifupi sana kutoa mwito kwa Waislamu ambao kwa hakika sisi tuko nyuma katika mambo mengi, tumebaki nyuma katika mambo mengi, na huu ndio wakati ambao kwamba Waislamu tunaweza kuutumia vizuri ili tupate maendeleo ya watoto wetu, tupate maendeleo ya biashara zetu, tupate maendeleo ya hospitali zetu, tuweze kuwa na uhusiano bora na serikali yetu na serikali za nje for the benefit of development of Muslims and in general development of this country. Ni masikitiko makubwa sana kwamba hapo jana palitokea watu ambao kwamba waliodai kwamba wao ndio wenye sijui msikiti, na wakaleta msukasuko, ikawa uzinduzi wa mradi multi-billion project ilikuwa inatengenezwa pale haikuweza kuzinduliwa sababu ya watu wachache wawili walioshirikiana na viongozi wengine wachache wenye kujitakia makuu wa Kiislamu katika nchi hii. Tungeliomba Waislamu across the country, huu sio wakati wa Muislamu kugombana na Muislamu ule mwingine. This is not the time of confusion. Muslims against other Muslims. Hii ni wakati wa Waislamu kushikana katika Jamhuri ya Kenya, kwa sababu tukiwa sisi ndio minority, alafu tuwe tunagawanyika, we end up in a brink of disaster. Ni wajibu wa kila Muislamu. Misikiti tunayo, nchi hii ni ya demokrasia, tuna demokrasia ya kujenga jenga kila mahali, lakini ikiwa sisi wenyewe ndio chanzo cha balaa na hatuna nguvu, tuna incite watoto wetu. Almost katika kila msikiti katika Kenya leo kuna balaa. Twaomba na tutaendelea kufuatia jambo hili kupitia baraza hili kwa makini, kwa sababu uwezo wa kusimamisha hizi balaa upo, lakini hatutaki tu kuingia kwa njia ya nguvu, sababu this is the legitimate body of taking care of Muslim matters in this country. Zingine ni affiliated societies za SUPKEM, lakini SUPKEM ndio mandated kusuluhisha mzozo wa aina yoyote popote katika mipaka ya Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo tunaomba ndugu zetu Waislamu wowote wenye matatizo yoyote wanakaribishwa katika baraza hili. Baraza liko tayari kusuluhisha mzozo uwe katika kona yoyote katika hii nchi, misikiti midogo, madrasa ama manyumba ya tahfidh al-Qur'ani, secondary school, mahospitali yote yenye mizozo, wajaribu kuleta mizozo yao na ku-expose mambo yanayowasumbua kwetu sisi, na yale yatakayokuwa na shida tutatia mkono wetu kwa serikali, serikali nayo iweze kutusaidia. Kwa hivyo ningemkaribisha ndugu yangu naye Usman Ambar ana jambo dogo naye aongeze katika hayo niliyozungumza. Salamu alaikum.
Ndugu zangu, yangu ni mafupi sana, yangu ni mafupi, maana ndugu yangu hapa ameshasema nia ya sisi kuwa hapa. Hatuko hapa kuchochea, hatuko hapa kuharibu, hatuko hapa kutaka uhasama baina ya group yoyote, kabila yoyote. Dini yetu ni moja, Islamu. Na ukisha kuwa Islamu, Muislamu hana adui. Muislamu hana adui baina yake na ndugu yake. Na tukiona kitu kama hii inaonesha sura mbaya, eti tuna chakula iko kwa meza alafu inataka kuliwa, wale wanaotaka kula wanagombana, nani ataanza kuikula mguu ya kuku, nani ale shingo. Iko hapo, hiari ni yako. Unataka mguu, si unyooshe mkono uchukue mguu yako ukule. Hiyo ndio kitu ambayo tunasema ima kwa question in, point in question ni hii ardhi yetu iliyo hapa Mathare. Hii ardhi babangu ndio alikuwa Othman Ambar, yeye alikuwa
Director General,
Director General wa SUPKEM, na hii ardhi yeye pia alikuwa kansala Nairobi City Council.
Nairobi City Council played big role.
Wakati ule ya 60 70 Nairobi ilikuwa ni ndogo kwa sababu watu hawako, na ikapitishwa ya kwamba ardhi imepanuliwa, settlement ya Waafrika imezidi ikienda upande ule. Otherwise wakati ule hamkuwako, lakini Nairobi ilikuwa inaisha Eastleigh, Nairobi ilikuwa inaisha Makadara, Nairobi ilikuwa inaisha Kibera. Sasa hizi sehemu zingine zote zilikuwa msitu. Hii airport ya Eastleigh ndio ilikuwa airport kubwa, international airport, mpaka 1952 Mau Mau walitumiwa kujenga Embakasi Airport. Naona wakati huo ni mbali. Airport ya Embakasi, ile runway ya kwanza ilikuwa imejengwa na Mau Mau wakifanya kazi hiyo. Sasa ilipokuwa gazetted area ime expand, Sasa ilikuwa ni makansela na ma MPs walikuwa wanagawia watu wao, na ndio Huruma ilipatikana kwa njia hiyo. Hapa Huruma 1980s watu wetu wa Kibra walianza kuvunjiwa manyumba huko. Kansala ali make sure na MP alikuwa ni marehemu Yunus Ali, walikuwa watu wetu wale walivunjiwa manyumba huko wakapewa Mathare pamoja na Huruma. Na hapo ardhi hiyo ilikuwa tupu. City Council ilikuwa inaangalia soko, shule,
Hospitali
hospitali,
na makanisa na misikiti,
facilities, personal, kanisa, na yote hiyo ilikuwako. Waislamu hawakuwa na ardhi ya msikiti, ndiyo hiyo ardhi ilipatikana ya Huruma kwa Waislamu walio east of Nairobi. Na nani? Hakuna mtu alikuwa hapo, ndio watu wanakuja. Custodian alikuwa ni nani ya ardhi hiyo? Ilikuwa ni Supkem, ndio ilikuwa custodian, na ndio title hii inaonesha Supkem ndio mwenye ardhi. Hapo kulikuwa watu wanakaa, watu wa mbuzi walikuwa wako hapo wanakuja. Ilikuwa soko kubwa sana ya mbuzi, na hata sasa Kiamaiko bado iko. Waislamu wamo ndani yao, walihitaji mahali ya kusali, waliomba Supkem ikajenga msikiti hapo. Hiyo ardhi shule ilikuwa ni kitu adimu kwa Waislamu, ikawa ikajengwa hiyo shule ya Huruma, na hiyo ardhi imekuwa demarcated, ndio hii imekuwa demarcated kabisa, hakuna mtu mwingine anaweza kuja hapo. Shule iliendelea ikashinda, maana facilities ya shule si kazi rahisi. Iliposhinda ndio waliweza kulease kwa huyu ambayo Mwenyezi Mungu amejalia kwa hapo, na inaendelea. Na kwa sababu Waislamu wako hapo, ile msikiti ikawa ni ya Waislamu na ni mali yao, haki yao, na hakuna mtu atakuja kunyang'anya. Maana wale wazee heshima yao ilikuwa mali ya Muislamu. Kama sivyo, babangu kansala angetoka Kibra kuja kuzungumza hapa, ni yake kwa sababu yeye ni Muislamu. Na hii tukivunja, tukisema sasa hiyo ni ya community fulani, hii ni ya community fulani, itawezekanaje? Italeta vurugu. Tutasema ya kwamba Muislamu aliyokaa Eastleigh hana haki kuwa na chochote kwa Muislamu aliyoko Mathare. Itakuwa ni sawa? Mahali maadam ni ya Muislamu, ni ya Muislamu na haiwezi kutoka hapo. Nina haki kwenda kusali msikiti yoyote bila kuulizwa kwa nini. Kwa hivyo wakubwa wale wako Supkem, pengine tulislack kidogo tu kwa sababu kuamini ya kwamba
kila kitu ni sawa.
kila kitu iko sawa. Hii imani tulio nayo pengine sasa inataka kuchekiwa, maana tunaitake hiyo ni personal. Yetu ilikuwa general. Personal inaleta tabu. Ndio tunasema ya kwamba kama kuna matatizo, Supkem maanake ni umbrella body ya Waislamu wote Kenya mzima na dunia nzima inatambua Supkem ndio mama ya kila mtu.
Kama kuna tabu ndani ya Supkem, si nyinyi Waislamu mko, kujeni tukae pamoja, tuzungumze, tujue shida iko wapi na tusuluhishe. Hiyo ndio maombi yetu, badala ya kumleta mtoto aliyezaliwa juzi 2020 aje aanze kuchinja binadamu, apate mzee kama mimi, vurugu itoke mbio, watu wanaanza kukimbia. Mimi nitakimbia wapi? Si nitakaa hapo tu nichinjwe? Sasa dhambi yangu iko kwa mkono ya nani? Lakini huyu aliyefanya hivyo anajua, anajua anachinja kwa nini, anajua anahujumu kwa nini. Hiyo ndio kitu ambayo tunaomba kama wazee, kama kuna tabu baina ya Muislamu na Supkem, jaji ni nani? Ni Supkem, maana wao ndio wako mandated kuangalia habari ya Waislamu. Kaeni chini. Mimi sidhani officials wengine watu bado tuko officials, lakini sisi tulio retire tunaangalia na tunachukia kama kuna suluhu. Wewe unataka nani aje akusuluhishe?